Leo ni tarehe 12 Novemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati wa Polotski, askofu na mfiadini. Mtakatifu Yosafati alizaliwa huko Ukraine mwaka 1580. Wazazi wake walikuwa Wakristo hodari wa Kiorthodox wenye cheo na heshima. Akiwa angali bado kijana, aligeuka kuwa Mkatoliki, akaingia katika utawa wa Mtakatifu Basili, akawa mfano wa kila fadhila. Akateuliwa kuwa abati wa monasteri yake na baadaye askofu mkuu wa Polotski katika nchi ya Poland. Akiwa na cheo hiki hasa alishughulika kuziunganisha pande mbili za kanisa, yaani upande wa Kilatini na upande wa Kigiriki ambao ulijitenga na enzi ya Papa wa Roma. Askofu Yosafati aliwasaidia Wakristo wengi wa Kiorthodox, hasa wale walioishi katika jimbo lake, kugeuka kuwa Wakatoliki na kumtii tena Papa wa Roma. Wale walioongoka hivyo hawakulazimika kubadili kanuni zao za kufanya ibada. Hilo lilikuwa jambo kuu sana wakati ule. Wakristo wa Kiorthodoksi hutumia lugha ya Kigiriki na kufuata mila za Mashariki. Kwa uamuzi wa Askofu Yosafati, Waorthodoksi waongoka waliruhusiwa kuendelea na kawaida hiyo badala ya kuanza kutumia lugha ya Kilatini na kushika mila za nchi za Ulaya Magharibi kama walivyofanya Wakatoliki wengine wote. Katika suala hilo lote, Askofu Yosafati alitaka kuona tena umoja wa kanisa, yaani wote nyuma ya Papa wa Roma, na machoni pake jambo la lugha na mila lilikuwa dogo tu, lakini kwa wakuu wengine wa dini hilo lilikuwa jambo kuu sana, na hivyo bidii za Askofu Yosafati hazikuthaminiwa kila mahali. Kwanza, askofu wa Kiorthodox wa Polotski alianza kufanya fujo dhidi ya Yosafati na hata kumsingizia uongo alipotambua kwamba Waorthodoksi wengi wamekuwa Wakatoliki. Kwa kuwa kila askofu alikuwa na watu wenye kumuunga mkono, fujo kubwa ikatokea. Hali hiyo ikawa mbaya zaidi kwa vile maaskofu wa Katoliki wa nchi ya Poland hawakumuunga mkono askofu mwenzao. Badala yake walimlaumu na kumkasirikia kwa sababu hakuwalazimisha waongoka wake kutumia lugha ya Kilatini na kushika mila za Magharibi. Siku moja Askofu Yosafati alipokuwa safarini akikagua makanisa yake, kundi kubwa la Waorthodox lilitaka kumuua. Basi akawaambia, mimi nipo hapa kama mchungaji wenu, mjue kwamba kwa furaha natoa uhai wangu kwa faida yenu na kwa ajili ya umoja mtakatifu wa kanisa. Basi wakamwacha. Lakini siku nyingine tena, mnamo tarehe 12 Novemba mwaka 1623, wengine walitaka kuishambulia nyumba yake. Walipoanza kuwatendea watumishi wake udhalimu, Yosafati mwenyewe akatokea akawaambia, mkiwa na shida nami, mimi niko hapa, msiwasumbue watu wengine. Mara walimrukia wakampiga makofi na ngumi, wakamchoma mikuki na visu, mwisho wakampiga kwa upanga, wakamtupa mtoni. Damu yake iliwanufaisha wauaji wake wa kwanza, kwa kuwa walipohukumiwa kufa walijuta dhambi yao ya ufitini, wakawa Wakatoliki. Mtakatifu Yosafati alikufa mfiadini mwaka 1623. Alitajwa mtakatifu mwaka 1867. Mtazamaji wa Juve Online TV, tumefika tamati ya historia ya maisha ya watakatifu, na leo tarehe 12 Novemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati wa Polotski, askofu na mfiadini. Ewe Mtakatifu Yosafati wa Polotski, askofu na mfiadini, na watakatifu wote wa Mungu, mtu ombee. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.